Jina langu ni Naomi Nassoro Omari, ni mchechemuzi kutoka Tanzania. Tanzania nilikuwa nikifanya uchechemuzi katika wasichana pamoja na watoto wa kike hususan katika mashule, kuwaelekeza ni namna gani wanaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pale yanapotokea na kuwapa elimu kadha wa kadha, na pia mabadiliko ya tabia nchi yatakapotokea ni kwa jinsi gani wanaweza kuhimili zile changamoto zitakapotokea.
Na kisha akaulizwa Naomi, COP29 ameletwa na nani na amekuja kufanya nini?
Nipo katika COP29 kuwakilisha World Association of Girl Guides and Girl Scouts, na tuna malengo kadha wa kadha tumekuja nayo katika mkutano huu na tunatamani yasikike. Moja ya malengo hayo ni kuhakikisha kwamba wanawake na watoto wa kike wanapewa nafasi katika utoaji wa maamuzi masuala mazima mabadiliko na mabadiliko ya tabia nchi, na hata pia wanaweza kusaidiwa katika kuwanyanyua wanawake wajasiriamali kwa namna moja au nyingine, na pia wanawake waweze kupata haki ya kuweza kumiliki ardhi na mali asili nyingine.
World Association of Girl Guides and Girl Scouts ni shirikisho la vyama vya skauti wa kike duniani. Na ndipo tukamuuliza Naomi ni kwa vipi skauti wa kike duniani wanapambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi kama World Association of Girl Guides and Girl Scouts, kazi yetu kubwa katika kutatua janga hili la mabadiliko ya tabia nchi ni kupaza sauti zetu na kuhakikisha zinawafikia wale watoa maamuzi, hususan viongozi katika ngazi ya juu kabisa, na kuwafikishia kitu gani sisi tunahitaji kwa niaba ya wanawake na watoto wa kike takribani milioni 10 tunawawakilisha katika nchi 152.
Na kisha akaulizwa ni mambo yapi angependa kuona viongozi wanafanya hapa Baku ili hatua za kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ziweze kuwa halisi.
Natamani katika mkutano huu wawajumuishe sana wanawake na watoto wa kike, kwani wao ndio waathirika wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Natamani waweze kupewa kipaumbele wakati wanapo katika majadiliano yao kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na kuwaweka mstari wa mbele, kwani wao ndio waathirika wakubwa na wanakuwa katika mstari wa kwanza katika kuathirika baada ya janga hili kutokea la mabadiliko ya tabia nchi.
Na kutoka Baku, ni jambo gani hasa anatarajia kurejea nalo nyumbani ili kusongesha harakati za kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi?
Natamani nikifika nyumbani au nikifika Tanzania, natamani kujumuika na vijana wenzangu na nikienda nikiwa na mikakati mipya ya kuweza kukabiliana na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi, kutoa elimu wasichana na mabinti waweze kuendelea kuelewa ni namna gani wanaweza kujisimamia wenyewe katika kutatua adha hizi zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi, ni kwa namna gani wanaweza kusimama wenyewe, kupaza sauti zao na kuweza kusikika. Na pamoja na hilo, natamani kushirikiana na vijana hususan wa kike, kwa sababu naamini kwamba sisi kama vijana tuna nguvu na uwezo wa kubadilisha mabadiliko kama tunavyotaka yabadilike.